Wanajeshi zaidi ya 10 wamefariki katika ajali ya ndege iliyotokea saa 3 asubuhi katika eneo la Emerit magharibi mwa kaunti ya Kajiado. Aidha, wanajeshi wengine 13 wanaripotiwa kunusurika kifo na wanapokea matibabu katika hospitali ya wanajeshi hapa jijini Nairobi. Ben Kirui anatuanzishia taarifa zetu.
Haya ni mabaki ya ndege ya kijeshi aina ya Mi-17E. Picha hizi zilizochukuliwa kwa simu na watu waliofika hapa punde baada ya ajali kutokea, zikiashiria athari za kishindo cha mwanguko. Kulingana na walioshuhudia, ndege hiyo ilizunguka mara kadhaa angani kabla ya kuanguka.
Nimeshuhudia ndege ikikuja na hiyo ndege imefika, ikafika mahali tunaishi, ikaanza kuimbaimba, imedunda mara mbili. Wakati imedunda milango akafunguka, watu wachache akatoka kupitia hiyo mahali imefunguka, lakini watu wengi imeungua.
Kulingana na naibu kamishna wa Kajiado Magharibi Moranga Morekwa, wanajeshi 10 walifariki huku wengine 13 wakinusurika kifo. Na japo taarifa rasmi kutoka kwa kitengo cha ulinzi KDF haijatolewa kubainisha waliokuwa wameabiri ndege hiyo wakati wa mkasa, ndege hiyo aina ya Mi-17E ina uwezo wa kubeba jumla ya watu 24.
10 officers, 10 wametuacha, wengine 13 wamepelekwa hospitali for specialized treatment, wengine si mbaya, they have been taken to hospitals for attention and medication. Hiyo ndio advance report nimepata from the ground, lakini details itapeanwa na yule officer in charge ya hii exercise from KDF.
Kulingana na Meja Jenerali Francis Ogolla, tukio hilo la kusikitisha lilijiri wakati ambapo wanajeshi walikuwa kwenye mafunzo yao kawaida.
We got information that it crashed. Some people have been rescued and they have been taken to Nairobi for treatment. A few who are on board are feared dead, but we are not sure of the exact numbers.
Aidha, anasema kuwa ndege hiyo haikuwa na kasoro yoyote ilipoanza safari mwendo wa saa 2:10 asubuhi kutoka kituo cha Moi Air Base Eastleigh.
The aircraft was okay, and therefore we have put an investigative team to come on ground and do a thorough investigation to find out what could have been the cause of this flight.
Huku shughuli za uokoaji na ufukuzi wa miili ya wale walioaga dunia kutokana na ajali hiyo ya mapema leo zikiwa zimekamilika, utaratibu wa kuwajulisha wapendwa wao na vilevile uchunguzi wa kiini cha ajali hii umeanzishwa. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka eneo la Emerit, kaunti ya Kajiado.